ALIKIBA amepewa tuzo ya heshima Nigeria na amefanikiwa kuwa msanii wa kwanza kutoka nje ya Nigeria ambaye ameshinda tuzo hii ya NXT Honors. Kupitia ripoti mbalimbali za bloggers wa Nigeria wameripoti hivyo kwamba ALIKIBA alitangazwa kuwa mshindi wa tuzo hiyo usiku wa kuamkia leo kule Nigeria na amefanikiwa kuwa msanii wa kwanza kutoka nje ya Nigeria kunyakua tuzo hiyo. Habari kamili juu ya ugawaji wa tuzo hizi na ALIKIBA kupewa tuzo hiyo kubwa ya heshima kule nchini Nigeria zinasema hivi. NXT Honors kutoka nchini Nigeria imemtangaza rasmi nguli wa muziki na mfalme wa Bongo Flava ALIKIBA kama mshindi wa tuzo ya heshima ya maisha 2024 na kumfanya kuwa mtu wa kwanza asiye Nigeria kupokea heshima hii kubwa. ALIKIBA ametajwa kama msanii mwenye mafanikio akiwa na zaidi ya miongo miwili ya mafanikio. ALIKIBA amejidhihirisha kama mwanzilishi wa miondoko ya Bongo Flava. Uwezo wake wa kuchanganya midundo ya jadi ya Kiswahili na sauti za kisasa umebadilisha muziki wa Afrika Mashariki na kumweka kama balozi wa kimataifa na utamaduni wa Tanzania. Akiwa na nyimbo zisizopitwa na wakati ambazo zimegusa vizazi mbalimbali, ALIKIBA anaendelea kuhamasisha mashabiki kote barani Afrika na duniani. Akizungumza kuhusu tuzo hiyo, Salim Momo, mkurugenzi mtendaji wa NXT Honors, alimpongeza ALIKIBA kwa mchango wake. Mchango wa ALIKIBA katika muziki wa Afrika unazidi nyimbo zake. Amekuwa nguvu ya kiutamaduni, akiziba pengo kati ya bara lote la Afrika huku akibaki mwaminifu kwa mizizi yake. Ni haki tumtambue kwa urithi wake kwa heshima yetu ya juu kabisa, alisema huyu mkurugenzi mtendaji wa NXT Honors Saliu Momo. Mwaka 2023, tuzo hii ya heshima ya maisha ilitolewa kwa mtayarishaji wa muziki wa Nigeria Don Jazzy kwa mchango wake katika muziki wa Afrobeat. Kutambuliwa kwa ALIKIBA ni hatua muhimu kwa NXT Honors inaendelea kusherehekea vipaji tofauti tofauti vinavyounda simulizi la kiutamaduni la Afrika. NXT Honors 2024 itatangaza orodha kamili ya washindi katika muziki, filamu, mitindo na ubunifu baadaye mwezi huu. Wameripoti Crown Media kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. So hii ni good news kwa wale mashabiki wa ALIKIBA na Kings Music Records. Msanii wenu kwa mara nyingine ametambuliwa Nigeria kwa heshima ya hali ya juu kabisa. So hii unaambiwa ni kwa mara ya kwanza inaenda kwa mtu ambaye ni mgeni, yani kwenda kwa mtu ambaye si mzao wa Nigeria. ALIKIBA ndo amekuwa wa kwanza kupewa tuzo hii ya heshima kama msanii ambaye amekuwa akitunza mila na tamaduni katika muziki wake. Ina maana kwa wale ambao hawajaelewa vizuri ni kwamba ALIKIBA ametunukiwa tuzo hii kwa kuendelea kulinda msingi wa Bongo Flava. Licha ya kuibuka kwa aina mbalimbali za muziki barani Afrika na duniani kote, ALIKIBA amekuwa akilinda sana Bongo Flava, amekuwa akilinda tamaduni ya muziki wa Tanzania na amekuwa akilinda pia tamaduni ya muziki wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo ametambuliwa na Nigeria kama msanii pekee ambaye anaendelea kutetea muziki wao, yani asili ya Bongo Flava isije kupotea. Nowadays tumeona wasanii wengine wameondoka kabisa hapo kwenye muziki wa Bongo Flava, sasa hivi wameamua kuhamia mapiano moja kwa moja wafanye tena Bongo Flava. Lakini unaambiwa ALIKIBA licha ya kufanya aina za muziki mwingine, bado yeye hutaka sana kuchanganya na ladha ya Bongo Flava ili kutokupoteza asili yake.